Asifiwe sana. Mimi ni mchungaji Jean Pierre kutoka kanisa la Edeni Bujumbura, Burundi, na kuletea ujumbe unaopatikana katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili 16 mstari wa 9. Nasoma: kwa maana macho ya Bwana hukimbia kimbia duniani mote, ili ajionyeshe mwenye nguvu kwa ajili ya hao waliokamilika moyo kuelekea kwake. Kwa hiyo umetenda upumbavu, kwani tangu sasa utakuwa na vita. Mungu iko namwambia mfalme Asa ambaye alikuwa anamtegemea Mungu, alikuwa anampigania mara kwa mara, anamshindia vita, lakini alipopata vita nyingine hakumtegemea tena Mungu, akakimbia kwa mfalme wa Shamu ili amsaidie. Alafu hicho kitendo kikamuumiza Mungu sana. Nataka niseme hivi, macho ya Mungu inakimbia kimbia fasi yote, inawajua walio wake na wasio wake. Mahali ulipo Mungu anakuona na kujua matendo yako, Mungu anayaona, anayajua kila kitu, Mungu anajua. Na Mungu kuna vitu vya anakataa. Ni hivi vitatu nataka kuongea kwanza. Wakati unamtegemea mwanadamu, usimtegemee yeye. Hii ni chukizo kwa Mungu, ni upumbavu. Biblia inasema ya kwamba amtegemeaye mwanadamu alaaniwe. Na pamoja tunajua kama vita si vya nyama wala vya damu, bali vita ni vya Bwana. Biblia inasema pasipo mimi hamwezi lolote. Kwa hivyo ukimtegemea mwanadamu unakuwa na matatizo na Mungu, Mungu hawezi akakuelewa. Jambo la pili, kuna watu wanajitegemea wao wenyewe, wanajiamini. Pia utaingia kwenye vita, ni upumbavu pia. Kuna wengine wanafanya kazi ya Mungu kwa uregevu, ni upumbavu pia. Mungu amekasirika tu. Kuna wengine unakuta wamejikamata hivyo, wamefanya maovu kwa makusudi bila kumjali Mungu, na hiyo ni upumbavu kabisa. Utakuwa na vita, Mungu atakuachilia katika vita vyako, majaribu yako, shida yako, matatizo yako, Mungu atakuachilia tu. Lakini wakati umejishika vizuri kwa Mungu, Mungu atakujua katika hali yote. Kwa hivyo simama imara, Mungu anataka kupigania. Hautajiwezesha mwenyewe katika chini ya jua, mambo yatakuwa magumu kwako tu. Kwa machache, Asa ameanza vita kwa sababu amemtegemea mfalme wa Shamu akamwacha Mungu. Kama na wewe umeishi hivyo, mambo matatu yamekuzidi, jirudi mbele ya wakati na utapata ushindi. Bwana Yesu atubariki sana.